Tumekutana na shabiki la Young Africans wa kumuitaga Mugabe, na hapa ni katika eneo lake la Posta hapa anauzaga kahawa kila siku hapa. Ni Mugabe mwenye kijio chake muuza kahawa. Yeye ni shabiki la na mwanachama wa Young Africans, na unajua mashabiki wa Yanga leo ni watu ambao wana furaha sana. Kama wachezaji wao walikuwa na furaha jana baada ya kutoa sare, basi na wao furaha imezidi zaidi. Mugabe, za asubuhi.
Za asubuhi tunamshukuru Mungu kwa vile Mungu ametuamsha salama, we na mimi tukakutana hapa, maana siku ni nzima tulionana jana na mpaka leo asubuhi tumeamka salama, tumekutana, basi ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu.
Mugabe, jana tulivyozungumza ulisema kwamba Young Africans unaitakia mazuri na ulizungumzia zaidi sana kwamba ipate ushindi au itoe sare itakuweka sehemu nzuri, na wamefanya hivyo hivyo, wametoa sare. Pengine uliyatarajia haya kwa Young Africans?
Kulingana na kikosi, kulingana na viongozi wetu na wanachama na timu, tuko pamoja, tuna ushirikiano, ndio maana hayo nikayazungumza kuwa timu imeondoka, ingawa kidogo ilikutana mitihani ndani ya safari, filikisu fulani, Waarabu tunawajua, lakini tunashukuru walioenda wamefika salama na kuna majeruhi, wamecheza freshi, basi ni jambo la kushukuru. Na matokeo tuliyoyatabiria, tulisema jamani, timu iko ugenini, iwapo tu mchezo una mambo matatu, kuna kusali, kulani, kusuluhu, kuna kufungwa pia na kupata ushindi, lakini Mwenyezi Mungu akajalia vijana wamepambana, basi tumepata pointi moja, tumerudi nayo, basi ni jambo la kushukuru.
Mchezo wa jana mlikuwa bora sehemu gani hadi ilipelekea kutoa sare?
Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, kwanza tumpe pongezi zake golikipa Diarra, kwa kweli amecheza kwa kujitoa, basi hata viungo ukija, kuna huyu jamaa Mkenya, basi huyu Abuye kafanya kazi nzito, kina Bakome, kina Nzengeli, basi na wengineo wamefanya kazi nzito, ni jambo la kushukuru. Lakini kila siku tunaona mchezo unapofanyika watazamaji ni wengi, ule mchezo hauwezi kujificha, kila mtu anaangalia mwenye mpira. Basi tulikuwa na viongozi kule tunaangalia, ingawa tumekuja na pointi moja, lakini kocha na viongozi wataangalia kuna mapungufu gani. Hata jana nilikwambia bado sisi upande wa stereka bado kuna mapungufu. Stereka tunaye Dube pale, unaona yule nani Bakome mwamba yule sio stereka yule, yule ni anatoa pasi anawakusanya watu, basi anapotoa pasi ya mwisho inakuwa hatari. Angalia mbele kuliko paa paka Dube alikuwa anakuja kuangalia kuchukua mpira huku anapeleka kule, lakini stereka hamna. Kwa unapomweka kuwa yule bado kabisa, uliona nafasi alizozipata. Kila kila asema wageni waliokuja ni bado, lazima useme ukweli, usionekane eti kwa mimi kwa vile ni mpenzi wa Yanga niongelee mapenzi ya Yanga. Pale panapo mapungufu ndio kuongelea ili viongozi wafanyie kazi, au sio bana? Pale panapokuwa na mapungufu paongelee ili baadaye timu ifanye vizuri, baadaye tuendelea.
Ndio. Kwa hiyo Celestine kuwa bado sana bwana kwa Young Africans.
Yani bado sama huyu Abuye bado sana, au sio bana? Ndio maana unamuona huyu Dube bado anang'ang'ania alisteleka, lakini steleka zile purukushani bado Dube, lakini akipata nafasi anaitendea haki. We mwenyewe mchezo tuliangalia ndio tukauona, au sio bana? Angalia Nzengeli alipofanya kazi, angalia nani yule Mkenya Dube nani Duke Abuya mpaka kawa mweusi acheki na mtu, kazi aliyofanya mpira mpaka anapambana, anajua alichokipambana, lakini angalia walipokuwa wanawapa mpira au akina kuwa walikuwa wanafanya nini, au sio bana?
Kwa hiyo usi umetokana na uchezaji wake wa mpira bwana.
Jana ni kama nilipokutabiria tu, tulikuwa turudi na pointi tatu, lakini tumshukuru Mungu kwa vile tumekuja na pointi moja, basi jambo la kushukuru. Lakini tunaomba dirisha dogo hilo walifanyie kazi, wasikimbilie kusajili nani mastereka sijui 10, watano, watatu, wanne, hata wawili wanatosha. Kwanza kabisa angalia stereka wa kigeni anaposajiliwa, alafu yule mwenyeji ndo anamkuta, au sio bana? Yule mwenyeji ndo anaendelea kuperform hapo kidogo, ndio unapoona kuna mtu anafaulu kule walipomtoa, huko anapotoka namba inakuwa ndio hivyo. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile wamerudi salama, ili niwaombe viongozi na wanachama walifanyie kazi, hata mwanachama yoyote, au sio bana? Kwa sababu hata wakina Nzize au wakina Ndambile wametoka mitaani, au sio bana? Hata ukiona huko mitaani kijana ana kipaji, hata kama lolote ki, yule kiongozi nani injinia ni mtu wa watu, utamleta utamtesti, anaweza kuzidi hata Aziz Ki hata Ndambile, Yanga inazidi kuendelea.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga, Mugabe.
Kwanza namshukuru Mungu kwa vile umoja wetu bado uko pamoja, Engineer Hersi bado anatusikiliza, basi tutakuwa wote, makosa yaliyofanyika tutayatendea haki, basi tuko pamoja, tutashirikiana. Nadhani Mechi zitakazorudia tutafanya vizuri, ingawa tumerudi na pointi moja, ni jambo la kushukuru. Tutegemee mazuri yote yanakuja mbeleni.
Shukrani sana.
Nashukuru.